Kitu pole pole. Hii
Toa kabisa Cheruiyot, toa hii vitu. Basi tuko. Ndugu, toa ingine iko huku.
Geuka. Geuka Cheruiyot pande.
Geuka bwana, tukutoa hii pande hii.
Siko zingine pande huko.
Iko ndugu. Basi, kirogo ndio hii. Kwa hivyo ile bangi ilibebwa hapa ndani has been distributed.
Tumepata ile last.
Bangi imesha distributiwa. Kindukundu imesha.
Hamisi. Ile ya watoto ilikuwa ngapi?
Majuma mawili yaliyokwisha tulikuwa na gari la abiria la matatu ambalo lilikuwa pia limebeba marobota ya bangi ambayo ilikuwa inasafirishwa kutoka Nairobi na kuelekezwa Maua na kwingineko. Leo pia kwa sababu kazi hii tuliwaahidi inaendelea, baada ya kupata taarifa na kuendelea na uchunguzi, kuna lori ambalo yamkini huwa linatumika kusafirisha mifugo, lakini mifugo wale ni mifugo tofauti. Lori ambalo nafikiri limeundwa mahsusi kuwa na maeneo ya kuficha mihadarati kama hii, na limeweza kupatikana katika barabara ya Ruiru na Njiru, na ndani yake kulikuwa na bangi. Tuko na mapakacha 15 hapa ambayo yanaweza kuwa na gharama, yanaweza kuwa na thamani ya shilingi milioni 2.2 hivi. Na bangi hii imekamatwa na kuna dalili ya kwamba hilo lori likiwa limegeuzwa na kufanywa kuwa lori la kusafirisha mifugo, hii ndio mifugo ambayo huwa inasafirisha chini kabisa. Kuna eneo maalum ambalo limetengenezwa la kuhifadhi. Hivyo basi kwa upande wa juu litakuwa limebeba mifugo yenye mkia, lakini kwa upande wa ndani limebeba mifugo asiyo na pembe wala mikia. Na mifugo yenyewe ndiyo hii mnaona hapa. Tumewahi, dereva ametoroka na kukimbia, lakini hizo ni mbio za sakafuni, zitaishia ukingoni tu, na kazi hii itaendelea. Tunawapongeza maafisa wetu wa usalama, maafisa wa pambana na mambo ya jinai ambao wanahusika na wamehakikisha ya kwamba vita hivi tutapigana vya kupambana na mihadarati. Ushikwapo shikamana. Na kadri tunavyojaribu kuhakikisha kwamba tunapambana na hali hii, wale nao pia wanaingiza weledi mwingine katika kazi hii. Wacha niwahakikishie kwamba maafisa wa usalama si ati ni washenzi kiasi ya kwamba hawezi kufikiria. Wakiruka juu tunaruka na wao, wakipita njia zingine tunapita na wao. Kwa hivyo na sisi pia tuko na mbinu zetu za kuweza kujua mikakati mipya na taratibu mpya na ukora mwingine mpya ambao unatumika katika kusafirisha mihadarati. Tunajua kwamba tuna mihadarati ambayo inatoka taifa jirani napitia hapa kwetu kienda upande ule mwingine. Kuna mihadarati ambayo inatoka upande ule mwingine wa Nairobi kutokea kwingineko zinapita hapa pia zikiingia kule. Kwa hivyo mihadarati inaingia kutoka upande wa mji Nairobi kule na zikiwa zimetoka kwingineko, sio Nairobi. Na kuna zile ambazo zinatoka hapa zinapita hapa nazo zinaelekea Nairobi. Kwa hivyo unaona ni safu ya pande zote zile. Na sisi tukiwa na maafisa hawa wote, hakuna kazi nyingine wanafanya, ni kupiga darubini na kujaribu kupenya katika hivi vikundi na kuelewa jinsi wanavyofanya kazi yao. Kwa hivyo kusiwe na shaka, hata wakibeba ndani ya nundu, hizo nundu tutazipasua na kuziondoa kule. Kwa hivyo kusiwe na shaka.